Katika majimbo yote ya Tanzania bara ikiwemo katika jimbo la Mheshimiwa mbunge la Singida Mashariki. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ahadi za viongozi ni kipaumbele namba moja katika mipango na utekelezaji wa shughuli za serikali. Nikuhakikishie kwamba ahadi ya kujenga kituo cha afya katika kata ya Isuna kitatekelezwa na serikali inatafuta fedha ili ihakikishe ahadi iliyotolewa na kiongozi wetu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swali la pili la Mheshimiwa mbunge, naomba nichukue nafasi hii kumkumbusha mkurugenzi wa halmashauri aweze kutimiza wajibu wake wa msingi, kwa sababu fedha zilishaletwa kwa ajili ya kuhakikisha kituo hichi cha afya cha Ntutu kinajengwa, asimamie, na kama kuna fedha zimepungua aongeze kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ili majengo hasa ya muhimu ya mama na mtoto yaweze kukamilika na huduma ya afya iweze kutolewa kwa wananchi.
Kwa kifupi. Mheshimiwa Ndakidemi, nilikuona. Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tena, uliza swali moja kwa moja kwa sababu dakika kila swali zilizohesabiwa ni 4. Kwa hiyo na yale ya nyongeza na kila kitu dakika ni hizo hizo, ili tuweze kwenda na muda, lakini pia kutoa nafasi kwenu kuwakilisha zile hoja za wananchi. Uliza swali moja kwa moja, Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi. Mheshimiwa Profesa Ndakidemi.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, ni kama alishajibu. Nilitaka niulize, je, ni lini serikali itajenga kituo cha kimkakati katika kata ya Old Moshi Mashariki?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kumhakikishia Mheshimiwa Profesa Ndakidemi kwamba serikali katika mwaka wa fedha huu italeta fedha milioni 250 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa vituo vya afya vya kimkakati katika majimbo yote Tanzania bara ikiwemo kituo hichi cha afya ulichokitaja cha Old Moshi Mashariki.
Asante. Asante sana. Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, mbunge wa Geita, swali lake litaulizwa.
Mheshimiwa Joseph Msukuma anauliza, je, lini serikali itapandisha hadhi shule ya sekondari ya Rubanga iliyopo Geita kuwa na kidato cha tano na cha sita?
Msukuma lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, shule za kidato cha 5 na 6 za bweni ni za kitaifa na huchukua wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali nchini. Jimbo la Geita kwa sasa lina shule moja ya kidato cha 5 na 6 ambayo ni Bugando. Mheshimiwa Spika, shule ya sekondari ya Rubanga bado haijakidhi vigezo vya kuipandisha hadhi kuwa kidato cha 5 na 6 ikiwa ni pamoja na kutokuwa na mabweni, bwalo na madarasa ya kutosha. Namwomba Mheshimiwa mbunge kuendelea kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Geita ili shule ya Rubanga iwekwe kwenye mpango wa kupandishwa hadhi kuwa ya kidato cha 5 na 6. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kujenga miundombinu ya shule za sekondari ikiwemo shule ya sekondari ya Rubanga kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Tumaini Magesa, swali la nyongeza.
Nashukuru sana kwa majibu ya serikali. Katika halmashauri hii, je, ni lini serikali itapandisha hadhi shule ya sekondari Evaristi iliyoko Nyarugusu kutoka wilayani Geita kuwa kidato cha 5 na cha 6?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa majibu Mheshimiwa Tumaini Magesa kuhusiana na swali lake hilo kwamba serikali itaendelea kufanya tathmini na kupita kufanya verification katika shule mbalimbali Tanzania nzima ikiwemo katika jimbo lake, na shule hii ya Evaristi na yenyewe itapitiwa ili kufanya uhakiki na kufanya tathmini na kuleta fedha kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ambayo inahitajika kwa ajili ya shule kuwa na vigezo vya kupandishwa kuwa kidato cha 5 na cha 6. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kazi hiyo itafanyika na serikali ili shule hizi zipandishwe hadhi na ziweze kuwanufaisha wanafunzi wetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge. Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda anauliza, je, kwa nini Watumishi wa afya wasijaze ripoti za utendaji kila mwezi badala ya kila wiki ili wapate muda zaidi kuwahudumia wagonjwa? Swali hili linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa.